Mzungu kutua Young Africans, hakika huu ni usajili wa kibabe kwelikweli, na Young Africans itaandika historia nyingine kabisa kwenye usajili huu wa huyu mzungu ambaye anakuja ndani ya Young Africans Sports Club. Kabla ya kuendelea kukupa kwa undani stori hii, na kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini YouTube channel yetu. Hebu subscribe hivi sasa ili usipitwe na kila kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii ambacho utakipata hapa, na kuomba sana kwenye Facebook page yetu pale ya Fumo 255 ama Fumo 255, katufollow hivi sasa. Pale huwa tunapandisha update kila wakati za story mbalimbali ambazo za michezo ambazo hapa haziji, lakini pia tunakuomba tufollow kwenye hiyo page ya Facebook kwa sababu tunataka tufikishe followers 10,000. Hivyo kaishambulieni sasa hivi Fumo 255 ama Fumo 255. Turudi kwenye stori yetu bwana ya mzungu kutua ndani ya Young Africans, na huu ni usajili mwingine, na hizi kumbuka ni tetesi tu ambazo tunakuletea kuhusiana na sajili hizi zinazoendelea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wamekwenda mbali katika kuhakikisha wanaboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2026-27 kujiandaa na kutetea ubingwa wao, lakini pia kupigana kweli ukweli kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamekwenda na kutua pale nchini Venezuela, na hapo wamekwenda kutafuta saini ya winga wa raia wa Venezuela anaitwa Guillermo Marin. Huyu anaitwa Guillermo Marin, ni mchezaji huyu raia wa Venezuela ambaye Young Africans inatafuta saini ya mchezaji huyo ili kuona kama wanaweza kukamata saini yake. Hii ni usajili wa kibabe kwelikweli, ambapo kama utatimia basi Young Africans itakuwa imeandika historia nyingine na huyu inadaiwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wanatafutwa kuja kuziba nafasi ya Pacome Zouzoua ni pamoja na Guillermo Marin, mchezaji huyu raia wa Venezuela. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye huenda akaja kuziba nafasi ya Pacome Zouzoua aliyeumia kwenye mchezo wa msimu wa mwishoni kabisa wa ligi kuu ya Tanzania bara ambapo alicheza dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo huu ambapo Pacome aliumia. Guillermo Marin ni raia wa Venezuela, lakini anaitumikia klabu inaitwa Anzoátegui FC, na hii ni timu ambayo inacheza ligi kuu pale Venezuela.
Na huyu ni mchezaji ambaye amezaliwa
Juni 14 mwaka 2001. Ana umri mdogo kwelikweli wa miaka 25, bado ana nguvu za kutosha za kuja kuitumikia Young Africans Sports Club. Ana urefu wa futi 5 na inchi 7, lakini huyu ni mchezaji ambaye kwenye msimu wa mwaka 2026 ambao huu bado unayoyoma kwa baadhi ya mataifa mengine hawajamaliza ligi yao, ameshatumikia dakika 867 sawa sawa na michezo 13 ambayo amecheza na amefunga goli 3, lakini kumbuka yeye ni winga, kwa hiyo usimtuhumu sana kwenye magoli hayo machache kufunga matatu kwenye michezo 13, kwa sababu anatumika zaidi kwenye nafasi ya winga wa kushoto, anaweza pia kumudu winga wa kulia, lakini pia nafasi nzuri zaidi anapenda pia kuitumikia ni kiungo wa kushoto. Huyu ni Guillermo Marin, mchezaji wa Venezuela. Na kumbuka huyu ni mbadala kama nilivyokuambia wa Pacome Zouzoua ambaye amepata majeraha, na sio yeye tu peke yake ambaye huwa anachukuliwa kama mbadala wa Prince wa mbadala wa Pacome katika dirisha hili, lakini pia kumbuka Young Africans imeingia miguu yake yote miwili Afrika Kusini pale kwa ajili ya kupata pia mbadala wa Pacome Zouzoua, na tunafahamu Young Africans imefanya mazungumzo na winga wa kushoto raia wa Afrika ya Kusini, na huyu ni Keletso ambaye anaitwa Keletso Makgalwa. Huyu ni winga wa kushoto anayecheza pale Afrika Kusini na ni mchezaji ambaye Young Africans imejaribu pia kufanya mazungumzo ya mchezaji huyu kuona anawezaje kuja kuziba nafasi hiyo. Na huyu Keletso yeye anatumikia klabu ya Sekhukhune United. Hapa nimekuchanganyia habari mbili, habari ya winga huyu wa Venezuela, lakini pia winga huyu Keletso ambaye pia anaichezea pale Afrika Kusini. Kwa hiyo Young Africans ipo katika jitihada za kutaka kuziba nafasi hiyo, lakini kumbuka katika usajili wa mchezaji huyu Keletso kumekuwa na changamoto kwa sababu pia watani zao Simba Sports Club wameonyesha nia ya kutaka kumsajili winga huyu, na tayari kuna
Na pale baina ya
kwa sababu kuna ushindani ama upinzani kutoka ndani, na tunafahamu Simba wanamtegemea zaidi kocha wao Steve Barker ambaye yeye ana asili Afrika Kusini katika kuhakikisha anakamilisha dili hili, na hii ni vuta nkuvute baina ya Simba na Young Africans kwenye usajili huu, na hii ni vita zaidi ya vita ya ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo basi mpaka hivi sasa tunafahamu kwamba Keletso bado haijajulikana ni mchezaji anakwenda timu gani, lakini asilimia zote tutafahamu baada ya siku mbili tatu zijazo. Lakini kumbuka Young Africans ndio maana ikaamua kwenda sasa Venezuela kwa ajili ya kutafuta usajili mwingine ambao pengine huo utakuja kusaidia ndani ya Young Africans, ndipo ikatua kwa mchezaji huyu ambaye yeye anaitwa Guillermo Marin, ambaye yeye katika klabu anayochezea inaitwa Anzoátegui FC ya Venezuela. Na huyu takwimu zake sio mbaya, amecheza dakika 867. Maana yake ni kwamba huyu amecheza michezo 13 na kwa nafasi yake amefunga magoli 3, na vile vile bado ni mchezaji bora ama ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo kabisa kuja kushindana na wachezaji wengine. Tunafahamu Young Africans imekuwa na bahati ya kupata wachezaji wazungu tunasema, ambao huwa wanakuja kuitumikia Young Africans na kufanya vizuri. Kama wewe ni shabiki wa Young Africans wa muda mrefu, unafahamu wa Brazil ambao wamepita Young Africans na wamekuwa na misimu mizuri. Kwa hiyo kiungo winga huyu wa Venezuela kuja Tanzania kuitumikia Young Africans sio jambo geni sana, ingawaje kwa Yanga itaandika historia nyingine kwa sababu imezidi kuvuka bara moja kwenda bara lingine kwenda kutafuta wachezaji bora. Tumeshuhudia hivi karibuni Azam FC ikifanya namna hiyo, lakini sasa pia Young Africans imekuwa ikifanya namna hiyo miaka kadhaa nyuma, na leo hii tunazungumza mimi na wewe, Young Africans imerejea tena kwenye hiyo huo mfumo, na tusubiri tuone. Mashabiki wa Young Africans wanasubiri kwa hamu kuona kama usajili huu wa Guillermo Marin utakamilika na kama ni kweli anaweza akaja kucompete kwenye ligi ya Tanzania, na pengine tusubiri tuone, kwa sababu tumeshuhudia hata kwenye michuano mikubwa ya World Cup pale timu kama Cape Verde ilivyoweza kuwachachafya baadhi ya wakubwa kwenye michuano hiyo na hakuna mtu aliyotarajia. Kwa hiyo hata mchezaji huyu kutoka Venezuela anaweza akaja Tanzania na kufanya mambo makubwa ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kutarajia. Tumeona Singida Black Stars iliwahi kuwa na mchezaji wake wa Brazil na Azam ina wachezaji wake ambao ni raia wa nje kabisa wa bara la Afrika. Na hivi sasa tunazungumza ni kwamba Young Africans imevuka hatua kadhaa mbele sasa kwa ajili ya kwenda kunasa usajili wa mchezaji huyu anaitwa Guillermo Marin. Na yote kwa yote tusubiri tuone, je, usajili huu utaleta impact gani ndani ya Young Africans kama endapo utakamilika. Maana hii ni tetesi tu ambazo zile tunazisikia kunako ndani ya timu hizi pendwa za Simba na Young Africans. Hii ni Fumo 255.